Water what doesn't grow, give up, let it go. Well, we fell apart just in time. You say at least it was worth the try.
Yes. No. Uh-huh. Now, jamani, leo ni siku muhimu kwa ndugu zetu hawa, sio siku ya kununa.
Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa.
Yes, basi naona kila kitu kipo tayari mezani. Ni muda muhimu sasa wa bwana na bi harusi kwenda kutumia kinywaji kilichopo mbele yao, lakini pia kuna tunda moja inayoashiria upendo. Niombe watu wa viji, niombe dada mmoja tu aje tusaidie kazi moja hapa mbele. Niombe DSP asimame aje tusaidie kazi moja huko mbele. Yes, basi watakapomaliza kutumia kinywaji hicho, nitaomba DSP wasaidie kukatakata na kugawa hiyo nani, hayo matunda yaliyopo kwenye masahani ili waweze kuyatumia pia. Kwa hiyo niombe bwana na bi harusi waweze kunywa kinywaji ambacho kipo mbele yao huku wakielekezwa na kuongozwa na protocol number 1. Karibuni. Cameraman, walioko nyuma yenu nao pia wana haki ya kuona tukio hili. Kwa niombe tukae vizuri ili tuweze kushuhudia kinachoendelea.
Umebarikiwa
Bado mtu muhimu anatoa maelekezo kwa watu muhimu kwenye tukio muhimu kwa muda muhimu zaidi. Yes. Maelekezo bado yanatolewa. Bouger. Danser. Tumaliza kupita kushuhudia tukio hizo. Jamani, wapi vigelegele? Uliza mwenzako, ushawahi kunyweshwa? Asante sana. Ni muda sasa wa bi harusi kwenda kumpa mume wake na pia. Wapi vigelegele jamani? Ange ange. Jamani, inapendeza itapendeza.
Piga picha hizo.
Asante sana jamani, wapi vigelegele? Uliza mwenzako, ushawahi kunyweshwa hata maji ya kipomba? Maji ya kipomba ushawahi kunywesha? Jamani, inapendeza itapendeza. Washenga nao pia wanakumbushia jamani. Na wao pia wanakumbushia. I say, jamani, inapendeza itapendeza. Jamani, tuwapongeze basi hata kwa vigelegele. Asante sana. Jamani. Pana raha yake hapo jamani. Anataka maji ya kibomba labda. Jamani, tuwapongeze hata kwa vigelegele. Inapendeza, itapendeza. Asante sana. Basi niombe dada aliandaliwa na Victorious atusaidie chap chap tukata zile epo chap chap. Asante sana. Leo sio siku ya kununa. Sasa watu wengine utafikiri wako msibani. Jamani, huku vitu vikiandaliwa, nitaomba watu wa Fiji mniandalie viti viwili. Hatuko msibani jamani, tupo kwenye sherehe. Yes, lazima tuchangamke. Asante sana jamani, maeksi poleni sana. Mtakapotoka hapa piteni hata kwa dola mpate dozi.
Niombe watu wa Victoria, viti viwili vije hapa mbele. Viandaliwe vizuri viti hivyo. Vina kazi maalum. Yes, niombe sister ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kugawa hizo apple. Chap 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 chap. Yes, naona vimetosha. Ifike muda pia wa kujivinjari jamaa zetu wapate kula apple hiyo kuashiria upendo. Wanaita mama yoyo. No. Sisi wewe. Imba na mimi twende. Wewe. Tibe. Sweet we. Sijasikia, imba na mimi. Ali wewe. Sweet wewe. Wali wewe. Sijasikia kwa Recho unanuna? Sijasikia, imba. Twende. Sweet wewe. Aha. Danser. Bouger. Danser. Bouger. Danser. Bouger. Danser. Yes. Niombe watu wa Fiji. Basi niombe tuendelee na tukio lingine. Bwana na bi harusi wapate kutumia vipande vya apple ambavyo viko mbele yao. Ni ishara ya upendo.
The Mixing Doctor.
Yes, wapi vigelegele? Ibarikiwe mke wa ujana wako. Ibarikiwe mke wa ujana wako. Ibaba mwali wewe, sisi wewe, mwali wewe, sisi wewe, mwali wewe, sisi wewe, mwali wewe, sisi wewe. Asante sana DJ. Yes, inachofuatia ni bwana na bi harusi kutumia vipande vya apple ambavyo viko mbele yao, tunda lenye kubeba maana sana katika hafla ya siku ya leo. Yeah. Mwali wewe C E A. Now, basi niombe washenga wao wasaidie kuchukua sahani hizo ili waweze kutumia. Ipo muda wake unakuja, wala sijali. Asante sana jamani, tuwapongeza hata kwa vigelegele. Yes. Bado sijasikia, wapi vigelegele? Uliza mwenzako, ushawahi kulishwa? Yes. Jamani, inapendeza, itapendeza. Na washenga nao pia wanakwenda kukumbushia. I say inapendeza, inapendeza.
Uliza mwenzako, ushawahi kulishwa? Yes. Inapendeza. Sawa. Ni mke, mme naye atapandisha kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kwanza liko hivi, lakini naomba watu wa vijijini andalie keki chap chap. Watu wa Victoria mniandalie keki. Najua ilikuwa South Africa imeshafika, tiketi tulikata mapema. Kaka Justin na dada Anna, ni nani kati yenu aliyekuwa wa kwanza kumtamkia mwenzake ya kwamba nakupenda? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu mkuki umebadilika, DJ Samani. Huu mkuki umebadilika. Nilisema hivi, ikiwa jibu ni mme, kiato cha mme ndio kinatakiwa kiende juu. Lakini hapa mkuki umebadilika. Mke ndiye aliyeweza kumwambia mme nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini sio sana amefikia malengo. Swali la pili liko hivi. Tuwe makini. Nasema tena, ikiwa jibu ni mme, mke ndo apandishe kiato. Na ikiwa jibu ni mke, mme ndo apandishe kiato. Bwana Yesu asifiwe. Swali la pili liko hivi. Nani ndo mgumu kutoa sadaka kanisani? Kati ya kaka Justin na Daana, nani mgumu kutoa sadaka kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaka Justin, kumbe ndo mgumu kutoa sadaka kanisani. Sasa iko hivi, ujitahidi usiwe mgumu tena. Ukiwa mgumu kutoa sadaka kanisani, huyu dada watu utamuua na njaa. Utakuwa mgumu kutoa hata pesa za gharama. Swali la tatu liko hivi. Nani mkorofi kati yenu? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Niombe watu wa viti mniandalie keki chap chap. Swali la nne liko hivi. Nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyekuwa wa kwanza kutoa wazo la kufunga na kubarikiwa ndoa kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyu dada apewe maua yake. Alikataa hata kuibiwa. Wengine wanatoroshwa madirishani. Lakini akasema kwamba hapana kaka Justin, tupite panapostahiki. Swali la kabla ya mwisho. Nani anajua kupika? Nani anajua kupika? Kati yenu nani anajua kupika? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kaka Justin ndo wa kwanza kujua kupika. Simeshuhudia, lakini anayejua kupika ni kaka Justin. Ano malonda ano. Mano malonda sasa.
Ukati vile vya juu, yani vya juu sana, hapana vya mingi lakini.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho liko hivi. Watu wa Victoria zinaandalie keki. Baada ya swali la mwisho, keki inatakiwa ifike mahali husika. Swali la mwisho liko hivi. Ni nani yupo vizuri? Zingatia neno yupo. Ni nani yupo vizuri katika swala? Bwana Yesu asifiwe. Zingatia neno nani yupo vizuri. Nani yupo vizuri katika swala la kuomba? Katika swala la jamani, huyu mama tena apewe maua yake. Ina maana katika swala la kumkaribisha Mungu, la kumwomba Mungu ndani ya nyumba, ameonekana ni yeye tena. Basi makofi kwa dada Ana. Basi kwa namna pekee ni washukuruni sana. Tumekwenda kujua nani yupo chapu kwa hili. Kwa hiyo mjitahidi, yule atakayeonekana kuwa na madhaifu za mapungufu fulani, mjadili kwa pamoja. Ulionekana hauwezi kutoa sadaka kanisani, ujitahidi sana kuwa unatoa sadaka. Kwa niombe watu wa VT mniandalie keki chapu chapu. Niombe protocol number 1 jitahidi kuwatoa hapo kuwapeleka sehemu husika. Na DJ, keki lazima ingie hapa kwa mziki mmoja matata sana. Ila kama kawaida, madesa si mpo tayari? Mpo vizuri? Jamani, kundi hili lazima liulizwe vizuri limetokea wapi? Kwa maana kuna baadhi ya step ambazo zinapigwa hapa mbele. Mwenyewe najiuliza walijifunzia wapi? Lazima watuambie mwalimu wao ni nani. Mwalimu wao ni nani? Basi niombe protocol number 1 warudishe sehemu ya husika. Lakini pia watu wa Victoria tuandalie keki. Keki imetoka South Africa kama nilivyosema. Imekatiwa nauli ili ifike hapa, ni tiketi kubwa sana ambayo ilitolewa. Basi niombe ambao upo maalum kwa ajili ya keki. Jamani, watulie kwanza chini, alafu ndo watu wa keki wasogee sogee na keki. Hiyo keki jamani, kuna kaka mmoja matata sana. Nimtaje? Nauliza hivi, aliyetengeneza keki nimtaje? Ukitaka keki iwe nzuri, happy birthday, keki ya harusi, keki ya vyovyote vile unavyovijua, basi tembelea kijiji cha R1. Kuna kaka mmoja matata sana ambaye anaitwa Bimson. Zingatia neno Bimson. Jamani, tumpongeze kwanza kwa makofi kidogo. Yes, kaka Bimson ndio mhusika wa keki yetu. Kwa hiyo ukihitaji keki wewe muone. Yes, karibuni sana watu wa keki. Madesa wetu wakituburudisha. Jamani, makofi makofi makofi. Bado sijasikia.
Sikukati. Futa vile vyenyewe wewe sasa ulikopa.
No. Asante sana DJ. Yes. Jamani, ukitaka kupanda kundi hili muone ndugu Rashidi Kadogo na kati ya grupo. Jamani, tupongeze kwa makofi. Tuwapongeze kwa makofi. Ukitaka kupata grupu hili muone ndugu Rashidi. Yes, ni wakati mzuri sana wa kwenda kushuhudia tukio. Kama jinsi nilivyosema, keki hii imetengenezwa na ndugu Bibson. Kwa ikiwa ni happy birthday yako, una hafla yako yoyote ile itakayohitaji keki, basi muone ndugu Bibson. Yupo pale R1. Ukihitaji. Asante sana, nione protocol number 1 aweze kuwasimamisha ndugu zetu hawa kwa ajili tu ya ukataji keki. Wao tushuhudie jinsi gani watakavyokata keki, watakavyokula keki, lakini pia wachukue muda wa bwana kwenda kuwalisha ndugu wa mke wake, lakini pia vivyo hivyo mke naye pia atahusika na kuwapa keki ndugu za mume wake. Hiyo inakwenda kuashiria kwamba hawatakuwa wachoyo kwa pande zote mbili pindi watakapokuwa wanapokea wageni kutoka kwa baba, kutoka kwa mme aidha kutoka kwa mke. Kwa hiyo tumkaribishe protocol number 1 kwa kazi yake. Karibu. Niombe watu wa Fiji, Mrs. SP, niombe uje hapo mbele chap chap.
Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake,
Alipo. Uliza mwenzako bado uko peke yako?
msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa, nyama yake katika nyama, wake kati mifupa yake.
Yes. Tuombe tena watu wenye zao, samahani sana. Kila mtu ana haki ya kuona tukio.
Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe.
Yes.
Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, washirikiane kwa pamoja.
No.
Hawa wawili watakuwa mwili,
Yes.
moja, washirikiane kwa pamoja. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu. Mambo haya matatu yatumike katika ndoa yenu. Mambo haya matatu yawe ngao kwa upendo wenu.
Yes. Ni muda sasa tunataka kushuhudia jinsi gani Keki itakavyokwenda kukatwa.
Tumike katika ndoa yenu. Nakupenda mpenzi wangu ulivyoumbika, nakupenda katika viumbe umezidi wote, nakupenda nimekuchagua uwe wangu, kifo tu
Ah. Kitutenganishe.
nisamehe, nikikukosea nisamehe, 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 nisamehe. Mimi ni mwanadamu wala si malaika, nisamehe, ninaomba nisamehe, asante kwa kunichagua niwe wako, asante umetimiza
Yes.
asante, nitajitahidi niwe
Ni muda mzuri wa kwenda kushuhudia jinsi gani watakavyokwenda kula keki bwana na bi harusi. Ni muda mzuri sana wa kwenda kushuhudia jinsi gani watakavyokwenda kulishana keki. Niombe wewe simu yako, tulia na simu yako chini ili wengine wapate kuona tukio.
Tuzishike sheria za Mungu, tutapona, tutapona.
Yes.
Tusikilize wenye hekima, tutapona, tutapona. Kama kujenga watu wawili, mimi na wewe,
Sasa ni mme anataka kumpa mkewe chakula
hawana wema,
maalum kama keki
tupate neno tulichuje lililo jema, liwe letu.
lililo njema.
Tuzishike sheria za Mungu, tutapona,
Ndio.
Tusikilize wenye hekima, tutapona, tutapona.
Yes.
Kama kujenga watu wawili, mimi na wewe, tutunze ndoa yetu. Tusisikilize walimwengu, hawana wema, hawana wema. Tupate kwa neno tulichuje, lililo jema, liwe letu. Mpenzi wangu,
Nakupenda. Tena. Nakupenda. Nakupenda. Kitutenganishe.
Nikikukosea unisamehe, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Mimi ni mwanadamu wala si malaika, nisamehe, ninaomba nisamehe, asante kwa kunichagua niwe wako, asante umetimiza,
Yes.
asante, nitajitahidi niwe mwaminifu, asante.
Ni muda sasa wa mke naye kwenda kumpa naye keki.
Tuzishike sheria
Mr. Rojo, niombe tuchume kidogo ili watu wapate kushuhudia.
tutapona. Tusikilize wenye hekima, tutapona.
Yes, jamani tuwapongeze kwa makofi.
Kama kujenga
Inapendeza, itapendeza.
mimi na wewe,
Washeseralete.
tusisike
Hey.
hawana wema, hawana wema hao.
Washenga nao watakumbushia jamani.
Tupate neno tulichuje, lililo jema liwe letu. Tuzishike sheria za Mungu, tutapona, tutapona. Tusikilize wenye hekima, tutapona, tutapona.
Yes, tushuhudie washenga nao wanakumbushia
Kama kujenga watu wawili, mimi na wewe, tutunze ndoa yetu.
walioyapitia.
Tusisikilize walimwengu, hawana wema.
Asante sana jamani, tuwapongeze kwa makofi.
Tupate kwa neno tulichuje, lililo jema liwe letu. Mpenzi wangu nakupenda, mpenzi
Jamani tuwapongeze kwa makofi.
Linalofuata ni bi harusi ajielekeze kwa bwana harusi na bwana harusi ajielekeze kwa bi harusi. Hiyo ni tukio muhimu ya kuashiria kwamba hakutokuwa ubaguzi. Shemeji akifika nyumbani, mme atafurahiwa, atagharamia. Lakini pia baba mkwe naye pia akifika, mwelekazi atakuwa chapu kumwandalia baba mkwe chakula. Kwa hiyo bwana harusi anajielekeza kwa bi harusi na bi harusi anajielekeza kwa bwana harusi kwenda kuwapatia chakula hicho. Lakini pia niombe watu wenye zawadi zao wajiandae. Wenye zawadi zao wajiandae jamani. Tunatembea na muda. Yes. Famsa Yesu mize. Niombe watu wenye zawadi zao wajiandae chap chap. Libala mboka na kolo.
Libala, libala. Jamais, jamais okokota katikati na zamba, par exemple na forêt équatoriale, okende omona bamakaku basangani to bantilope, otuna bango nini.
Na. Jamani, inapendeza itapendeza. Muulize mwenzako na wewe lini?
Libala ekelami mpona motu.
Yes. Asante sana. Bi harusi anaandikisha tabia. Bibi harusi anaandikisha tabia.
Mpona mwasi oyo aza na
Ah. Yes. Niombe watu wenye zawadi zao waziandae. Watu wenye zawadi zao waziandae chap chap. Asante sana.
Égale
Yes, kama nilivyosema tuandae zawadi zetu. Tufuate taratibu za kutoa zawadi. Muda ndio huu.
Ekanoko oyo atragi nalobi frère Patrice, est-ce que ntango tobinaka wana bafeti ya mariage, tokosala mpe échange ya basi?
Asante sana. Niombe zawadi ziandaliwe chap chap.
Mpe yo kopesa ye mwasi na yo, est-ce que obinaka wana koyebisaka litoi
Jamani, bibi harusi anaandikisha tabia.
Yango wana nakumisaka Nzambe. Mokolo mosusu mwasi na ngai akebisaki frère moko, alobi na ye attention, parce que tozalaki na miso na bato ya ye abandi koyebisa mwasi na ngai na litoi. Mwasi na ngai ayebisi keba frère wana nsima litoi oyo eza mpona mobali na ngai, mpona yo te. Loba boye bayoka yo, loba na litoi te. Oh, mwasi ya libala, litoi na yo eza mpona nani?
Donga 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 yo. Washasa